Setup mpya ya Willy Pozze. Ukizidi kutazama the new setup inazidi kufanyika and then people are working, na ukiangalia in terms of sound, sound ipo tayari. So ni kitu ambacho Willy Paul ameona hawezi kukikalia kimya, na ni baadhi tu ya video ambazo zinachukuliwa. Tutakuwa nazidi kuzunguka tukifanya maneno ya. Na sasa hivi huu ni upande wa DJ, sehemu ambayo DJ atakuja kuketi na kufanya mambo yake. Nakwambia this is 22 Media Updates, kila kitu ambacho ninaku update right now. Nipo sehemu ambayo jukwaa linatengenezwa. Ukiangalia hapa hivi right now, jukwaa linatengenezwa, alafu umiminikaji wa watu unazidi kuingia. Upande mwingine tukienda this side, come upande mwingine, yes my God, tunawaambia hii ndio sehemu ambayo watu watakuwa wana perform. So right now sehemu ya VIP, watu ambao very important person, na usisahau tuko Express Way Lounge. Tazama upande wa nyuma huku ni sehemu yenye VIP watakuwa wanakaa. Njoo, njoo na mimi. Tupo Expressway Lounge. Expressway Lounge, sehemu ya VIP. VIP panaandaliwa. Ukizidi kutazama red carpet imewekwa na kila kitu, taa zinawekwa mwangaza kwa ajili ya VIP, watu ambao watakuja kusupport ndugu yetu Willy Pozze, Willy Paul. Na usisahau tupo ndani ya Expressway Lounge, ni sehemu ambayo tunafanyia tamasha la Willy Pozze live. Ukizidi kutazama kuna tent bado kwa sasa hivi inatengenezwa. Right now kuna tent nikikwambia inaundwa sehemu ya VIP. Na usisahau hili ni bonge la tamasha ambalo wengi sana wameweza kulingojea na wameweza kulitamani kwa hamu na gamu liweze kufanyika. Sasa hivi nitakuwa na kuupdate kila kitu. Ukitazama pale tent linazidi kuundwa, magari yanaingia, kila kitu, which means kumaanisha Pozze ameamua ni kitu ambacho hawezi kata tamaa, lazima atimishe ahadi yake ambaye aliweka kwenye mashabiki, aje awatumbuize. So sasa hivi tunangoja stage imalizwe na watu tayari wameanza kumiminika. Ukizidi kutazama upande wangu mwingine watu wameanza wako, naona wazee wazima pale wameketi, vijana wamejitolea kuja kusupport Willy Pozze, wamejitolea, wamefika mapema. Viti vinazidi kutengenezwa za VIP, wafanyikazi wanafanya kazi yao kiunafiki. Angalia vijana wamejitolea kuja kusupport Willy Pozze, wamekuja mapema, wamekuwa KICC, sasa hivi wako hapa, wamejitolea. Mko vizuri kabisa, lazima msupport Pozze.
Tuko swafi kabisa kabisa kabisa.
Yeah. So ni baadhi ya updates ambazo naku updates ndani ya 22 Media. So right now tu anything ambayo ina happen nyuma yangu na kila kitu ambacho kina happen ni kwa ajili ya concept ya Willy Pozze right now. Timu yake nzima, management na Eric Omondi, tunawaambia big up sana kwa sababu wameweza kuhakikisha mashabiki wao wanapata kitu ambacho wanakihitaji. Kila kitu ambacho kina happen nitakuwa na kuupdate. Upande mwingine ni sehemu ambayo watu watakuwa wanaandalia vinywaji. Ukitaka kinywaji unaenda unaagiza. Alafu pia tunaona security. Unatazama nyuma yangu maskari wameweza kufika kuhakikisha usalama wa hali wa watu uko salama. Nikitazama pale kuna tu maskari wameweza kuwasili kuangalia kila kitu kinavyozidi kwenda. Alafu upande mwingine tunaona wanafanya mazoezi pale polepole, na nyuma yangu tu nilivyokuambia right now sasa hivi kuna usalama wa hali tayari umeweza kunyoshwa, maskari wameweza kufika kuhakikisha kila juhudi iko sawa hapa hapa ndani ya Pozze. Tutatembea tu kidogo nikikurudisha sehemu ambayo jukwaa linazidi kutengenezwa, watu wengi, shughuli mingi zinafanyika, viti vishaanza kupangwa hapa ndani ya red carpet. Watoto wadogo wamekuja kusupport Pozze, washafika tayari, tunawakaribisha pia.
Vipi, niambie.
Uko fresh?
Niko
Freshi sana.
Umefika mapema.
Siku ya leo Pozze ana perform.
Lazima perform.
Amemfungia KICC huko anaua.
Auwe huku, si ndio?
Unyama mwingi kakangu.
Ududu kwa umbali.
Freshi sana.
So this is baadhi tu ya updates vijana pale. Nikiona nini updates ya Pozze. Wanatengeneza vitu vyao, lights zinaundwa hapa. Kuko fresh. Namsema kama si KICC ni hapa, si ndio? Naona mna connect ma lights. So upande mwingine sehemu ya VIP wataketi hapa. VIP wale watu ambao wamechukua very important person watakuwa na keti hapa. Kila kitu kitakuwa kinafanyika. Na sasa hivi tu ni umiminikaji wa watu wanazidi kuingia kwenye tamasha la Willy Paul kwa kasi. So kila kitu kitakuwa kinafanyika, nitakuwa na kuupdate juu nembo la mtaa, nipo mtaa. Tazama kule magari yanaingia, viti viko kwa wingi, stage ilishaundwa, gari bado linatoa vitu vingine. So which means ni kumaanisha tu tamasha lazima lifanyike, na Willy Paul na management yake wameweza kuketi chini na kuhakikisha burudani lazima wape wana burudani. Hilo ni sehemu tu zinazidi kuandalia sehemu ya VIP, na ukizidi kutazama upande mwingine magari yanaingia, shughuli zinaendelea, watu wanazidi kumiminika. So hii ni Tumbili Media, ninakuupdate kila kitu ambacho bana kinafanyika hapa hapa ndani. Angalia jukwaa ndio hili liko kwenye utaratibu wa kutengeneza, na nilivyokuambia pia maskari wameweza kuingia kuhakikisha usalama wa watu huko, kila juhudi ziko, mitambo tayari zishatestiwa, tunangoja tu sasa watu wale bata mpaka usubuhi. Tent za VIP nilivyokuonyesha zinazidi kutengenezwa, kila kitu kinazidi kuwekwa salama. So muda kama huu nitakuruhusu tu kila kitu ambacho kitakuwa kina update nitakuwa nakuletea hapa hapa ndani ya Tumbili Media. Of course unaniita nembo la mtaa GL-MARSH, nitakuwa na kuupdate kila kitu. Allow me to sign out. Peace and love.
Hakuna.